Kwa hiyo tumefungua kongamano la tano la kisayansi kuhusu masuala ya vijana balehe. Tunazungumzia vijana balehe ni watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19, lakini kuna nchi nyingine wanaenda mpaka miaka 24. Kwa hiyo vijana hawa balehe kama zilivyo nchi nyingine, wana changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya afya ya uzazi, masuala ya afya ya akili, lakini pia kuna changamoto za lishe. Na kwa Tanzania tumeona takwimu zinaonyesha kwamba vijana balehe hawa wanakabiliwa pia na changamoto. Kwa mfano tunavyosema kwenye lishe, kwanza kuna suala la uzito mkubwa, lakini kuna uzito mdogo na changamoto ya ukosefu wa vitamini na madini. Ndio maana pia wengine wanakuwa na upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa. Tunauona upungufu wa damu kama kwenye asilimia 38 mpaka 40. Kwa hiyo kongamano hili madhumuni yake limeleta wanasayansi mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Marekani na Ulaya, ili sasa kujadili ni vipi tunaweza kuja au kutumia tafiti za kisayansi katika kuchukua au kufanya maamuzi ya kisera. Na moja ambalo limeonekana hapa ni lazima tuwekeze kwenye afya za vijana hawa balehe, ikiwemo masuala ya kuimarisha hali ya lishe, kwa sababu hawa ndio watakuwa wazazi wa kesho, walezi wa taifa, watakuwa ndio nguvu kazi ya kujenga nchi. Lakini kupitia kongamano hili pia tumeona kuzinduliwa kwa utafiti ambao umeonyesha kwamba endapo kina mama wajawazito watapewa madini ya calcium, tunaweza pia tukapunguza kifafa cha mimba ambacho kinachangia vifo vya kina mama wajawazito. Na utafiti umeonyesha badala ya kuwapa dozi ya miligramu 1500 kwa siku, hata wakipewa dozi ya miligramu 500 inaweza kusaidia matokeo mazuri kwa kina mama wajawazito, kutopata kifafa cha mimba na kupunguza vifo vya wajawazito, lakini pia na vifo vya watoto wachanga. Kwa mimi niseme kama kwa niaba ya serikali tumepokea matokeo haya, tutakaa na watafiti kuyachambua, lakini na wenyewe wameonyesha kwamba kuna gharama za fedha katika kutoa hiyo dozi ya calcium kwa wajawazito. Sasa hivi wanawake wajawazito wote wanapewa bure na serikali madini ya iron na folic na iron, ya folic acid na chuma. Kwa madini ya folic acid yanawasaidia pia katika kuanza kuzaa watoto wasio na vichwa vikubwa, watoto wenye mgongo wazi, lakini pia kuwaongezea damu. Kwa sasa leo watafiti wanatuambia sambamba na madini haya ya folic acid na chuma ambayo tunawapa, basi tuongeze na kuweka katika madini haya ya calcium. Kwa hiyo tunalichukua kama serikali na tutalifanyia kazi. Tunawashukuru wataalamu wetu, na sisi serikali tutaendelea kuchukua hatua na kuja na maamuzi au hatua za kisera kwa kuzingatia tafiti au matokeo ya tafiti zilizofanywa na wanasayansi. Sisi mimi nimalize kwa kuwashukuru wadau wetu ambao wameendelea kutusapoti, lakini niwapongeze sana Dr. Mary Mwanyika Sando wa African Academy for Public Health ambaye ndio ameleta wameandaa kongamano hili na kuleta wadau mbalimbali, lakini wadau wetu ikiwemo ubalozi wa Marekani kwa kuendelea kutuunga mkono Tanzania kupambana na changamoto za vijana balehe ikiwemo changamoto ya ukimwi. Wakati tumeona kwenye tafiti maambukizi ya ukimwi kwa vijana yako chini, lakini ni ile vijana wa kike ndio wanaambukizwa zaidi.
It's a pleasure to be here today, joined by leadership in Tanzania, with programs supported by the U.S. and by many other people from around the world, looking at ways that we can make sure that Tanzania and other countries have a healthy adolescent population, because the adolescents of today, if we don't focus on them, will become the adults of tomorrow, and we have to make sure that their futures are bright. And to make sure that their futures are bright is not only important that they remain healthy, but that they are able to be well educated, to have opportunities for jobs and employment. So we're trying to focus in the U.S. on how we can bring investment and business entities to Tanzania to create the kind of jobs That will provide an opportunity for adolescents to grow to a future that will be prosperous and peaceful. I'm glad to be here today, and I'm glad for all of the efforts of those who are supporting a strong Tanzania now and a stronger Tanzania in the future.
Mimi naitwa Dr. Mary Mwanyika Sando, ni mkurugenzi afisa mtendaji mkuu wa shirika lisilo la serikali au NGO linaitwa Africa Academy for Public Health. Tuko tunafanya kazi Tanzania, lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao wengi wako nchi 9 humu jangwa la Sahara, Sub-Saharan Africa, lakini vile vile tunashirikiana kwa karibu sana na wadau wetu wa karibu ambao pia walikuwa ni muhimu kwenye kuanzishwa kwa taasisi hii wa Harvard University kutoka Marekani. Taasisi ya Africa Academy for Public Health inashirikiana na wadau mbalimbali kuongeza au kusupport Wizara ya Afya na sekta ya afya kwa ujumla ili kuboresha huduma za vijana wa rika balehe hususan, lakini pamoja na hao wamama wajawazito na jamii kwa ujumla. Tumejikita kwenye ufanyaji wa tafiti, hususan tafiti za afya ya jamii ambazo wengine mmeweza kusikia, na leo tumekuwa na wasilisho la matokeo ya utafiti mkubwa tuliofanya hapa nchini kwa takriban miaka 5. Utafiti huu uliongozwa na Chuo Kikuu cha Harvard cha Marekani. Pembeni hapa ni Profesa Wafaie Fawzi, ndo alikuwa kiongozi mkuu, mtafiti mkuu, lakini pia tuna Profesa Pembe ambaye alikuwa mkuu wa chuo cha Muhimbili na ni daktari ambaye ni mtaalamu wa afya ya kina mama na watoto, lakini vile vile tulishirikiana na taasisi ya Ifakara Health Institute na Africa Academy for Public Health. Pia utafiti huu ulifanyika nchini India. Kwa hiyo leo tumeweza, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, tumeweza kutoa matokeo ya utafiti huu. Ni utafiti wa hali ya juu sana wa kisayansi katika miongozo ya tafiti za kisayansi, tunaita clinical trial. Kwa hiyo kwa kifupi tunashukuru kwamba wizara imepokea utafiti huu. Kuna kazi kubwa sana bado ya kufanya, kukaa na kuongea na wadau mbalimbali hususan wataalamu wa afya ya mama na watoto ili kuona sisi kama Tanzania tunawezaje kuangalia kuweka miongozo yetu ambayo itasaidia kuanza kutumia madini ya calcium ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri yanapelekea kupunguza uwezekano wa mama mjamzito kupata kifafa cha mimba au pre-eclampsia, lakini vile vile inapunguza mama mjamzito kujifungua mapema. Kwa hiyo watoto wadogo ambao wanajifungua mapema tunaita watoto njiti, wale huwa wanapata changamoto nyingi ikiwemo vifo. Na vile vile kifafa cha mimba ni sababu namba 2 ya kusababisha vifo vya mama wajawazito.